Tika.
At the time that God is calling you, please accept to be called.
Una sababu ya kuangalia maisha yako ya nyuma.
You don't have a reason to check on your past lives.
Una sababu ya kujikamilisha na ujisikie ni mkamilifu ndipo uje.
You don't have to feel perfect to come.
Njoo kama ulivyo na Bwana atakupokea.
Come as you are and the Lord will accept you.
Hamuelewi? Njoo kama ulivyo na Bwana atakupokea.
You understand? Come as you are and the Lord will accept you.
Na ndivyo maana Bwana ananyosha mikono yake.
That's the reason God is raising his hands.
Alipokuwa katika kile kilele cha mlima wa Golgotha,
When he was at the peak of Golgotha,
mahala ambapo msalaba ulikuwa umeinuliwa,
at the place where the cross was,
wakina mama wengi wakiwa chini ya kile kilele cha mlima,
many women were below that peak.
wengi wakiwa wanatoa machozi na kulia,
Many of them were crying and shedding tears.
lakini Yesu akiwa amenyoosha mikono yake,
But Jesus raising his hands,
akiwa amenyoosha mikono yake,
when raising his hands,
na kichwani kwake taji ya miba,
in his head a crown of thorns
damu zikiwa zinamtiririka,
and blood flowing from him.
alitamani kila mmoja aje jinsi alivyo,
He desired everyone to come as he is,
maana ni yeye aliye na uwezo wa kubadilisha,
because he is the one who can change.
na wala mwanadamu hawezi kukubadilisha, mchungaji hawezi kukubadilisha, mzee hawezi kukubadilisha yoyote, kiongozi yoyote hawezi kukubadilisha, ila ukikubali kuja kama ulivyo, huyu Yesu anabadilisha.
Because men cannot change you. A pastor cannot change you. The elder cannot change you, anyone. Any leader cannot change you. So if you come as you are, this Jesus changed.
Huyu Yesu anabadilisha.
This Jesus changed.
Huyu Yesu anabadilisha.
This Jesus changed.
Anatamani uje kama ulivyo, na yeye atakupokea, na yeye atakupokea, na tayari alikwisha kupokea.
He desired to come as you are, and he will accept you. And he will accept you. He has already accepted you.
Ni wewe kufanya tu maamuzi ya kuja kama ulivyo.
It is you to decide to come as you are.
Sikiliza jioni hii,
Listen this evening.
Abrahamu alikwenda kama alivyo,
Abraham went as he was.
na wala hakuhitaji kubadilishwa kwanza.
He didn't want to be changed first.
Hakuhitaji kuacha yumkini kutengeneza maisha fulani yaonekane ni mazuri ili aweze kuisikia sauti.
He wasn't supposed to make some life look good so that he may be accepted.
Abrahamu pamoja na imani yake aliyokuwa nayo,
He just used his faith that he had.
Abrahamu pamoja na maisha yake ya kwanza aliyokuwa nayo,
Even though he had his first life,
aliposikia tu sauti, Abrahamu akakubali kuja.
after he heard the voice, Abraham accepted to come.
Abrahamu akafanya maamuzi, na wala hakuwa na sababu ya kusita wenda na kujioji ya kwamba yumkini sauti hii ni ya nani.
Abraham did the decision. He didn't have a reason to hesitate. No, he did not ask himself that maybe whose voice is this?
Abrahamu aliamua tu kwenda, maana alijua aliyemwita atambadilisha, maana aliyemwita atamgeuza,
He just decided to go because he knew that who called him will change him, that he who called him will turn him back,
maana aliyemwita atamfanya upya, maana aliyemwita atamthibitisha.
that he who called him will make him new, that he who called him will approve him.
Na ndio wito anaotoa Kristo leo, na ndio Bwana anaotoa katikati yetu, ya kwamba kama amekuita, una sababu ya kujiona wewe ni dhaifu, una sababu ya kujisikia hufai, una sababu ya kuona huna maana.
That's the call Christ is giving today. That's the call of the Lord today. That if he has called you, you don't have to feel yourself being weak. You should not feel unworthy. You should not feel of no value.
Kila aliyeitwa ana maana kwa Kristo.
Anyone who is called has a meaning to Christ.
Kila aliyeitwa ana maana kwa Kristo.
Anyone who is being called has a meaning to Christ.
Kila aliyeitwa hapa ni wa thamani kwa Kristo.
Anyone who is called is of value to Christ.
Wewe ni wa thamani.
You are of value to Christ.
Wewe ni wa thamani.
You are valuable.
Wewe ni bora zaidi.
You are the best.
Maana yupo aliyekuita, ndiye aliyekufa kwa ajili yako.
Because there is the one who called you. He's the one who died for you.
Njoo kama ulivyo, na yeye atakukumbatia.
Come as you are. He will embrace you.
Shika mkono wa jirani yako,
Take the hand of your neighbor
alafu angalia uso wake.
and look at his or her face.
Kama kawaida,
As usual,
kama kawaida, using'ang'anie mkono wa mke wa mtu,
as usual. Don't hold tight the hand of another man's wife.
mshike tu mkono wake katika Kristo Yesu.
Just hold the hand in Christ Jesus.
Alafu mwambie jambo hili. Sasa ukimshika mkono huku unaniangalia mimi, yani umtendee yake uliyemshika mkono.
And say this thing. If you hold the hand and you are looking to me, you are not doing right to the one.
Mwambie habari hii,
Tell him this news.
anahitaji kuthibitisha jina lako.
He needs his name or her name to be approved.
Sijasikia unamwambia
I didn't hear you saying it.
anahitaji kuthibitisha jina lako.
He or she want to approve his or her name.
Jamani, Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Huyo ndiye Kristo.
That he is Christ.
Huyo ndiye Mungu.
That he is God.
Jioni ya leo anahitaji athibitishe jina lako.
And this evening, he wants to approve your name.
Jina lako alithibitishwi kwa kubatizwa.
That name is not approved by baptism.
Jina lako alithibitishwi kwa wewe kuwa mzee wa kanisa.
It is not being approved by you being an elder.
Jina lako alithibitishwi kwa wewe kuwa mchungaji.
It is not being approved by you being a pastor.
Jina lako alithibitishwi kwa wewe kuwa mwimbaji.
It is not being approved by you being a singer.
Napenda nikwambie jioni ya leo, Bwana anatamani athibitishe jina lako.
And I would like to tell you this evening that the Lord wants to approve your name on how he wants you to be,
Na anatamani uwe mtu wa namna gani ili uweze kuthibitishwa jina lako.
so that your name will be approved.
Abrahamu alipokuwa safarini, Bwana alitamani kuthibitisha agano lake na yeye.
When Abraham was in the journey, the Lord wanted to approve the covenant with him.
Bwana alitamani kuthibitisha jina lake.
The Lord wanted to approve his name because he said to him, you will be a great nation.
Maana alimwambia utakuwa taifa kubwa. Maana alimwambia nitakuza uzao wako.
Because he said, I will enlarge your generation.
Maana alimwambia katika wewe mataifa yatabarikiwa.
Because he said, in you, the nation will be blessed.
Na Bwana anatamani kuthibitisha jina hilo.
Will be blessed. And he wants to approve that name.
Maana wewe ni Abrahamu, lakini utakuwa Ibrahimu.
Because you are Abraham, and you will be Abraham.
Na utakapokuwa Ibrahimu, naendelea kukupa maagizo na maelekezo.
And when you will be Abraham, I will give you command and instruction.
Maana nimeahidi ya kwamba katika wewe kutakuwa na mataifa mengi.
Because I have promised that in you there will be a lot of nations.
Katika wewe mataifa yatabarikiwa.
In you, nation will be blessed.
Katika wewe jina lako litakuwa ni kubwa.
In you, your name will be great.
Hizo zote ni ahadi ambazo Abrahamu aliahidiwa.
Those are the promises that Abraham was promised.
Ambazo Abrahamu aliahidiwa.
Those Abraham was promised.
Lakini Mungu alienda mbali zaidi.
But God went further, and he said to Abraham's wife, and you
Hata akamwambia mke wa Abrahamu ya kwamba na wewe mke wa Abrahamu hutakuwa tena Sarai, bali utakuwa Sara, kwa sababu ni katika wewe mataifa mengi yatazaliwa.
will not be Sarai again. You will be Sarah. It's because in you, nation will be born.
Maana ni katika wewe mama
It's in you, mother,
uzao wote utaongezeka.
the whole offspring will be increased.
Maana ni katika wewe Ibrahimu atatajwa kuwa taifa kubwa.
It's because in you, Abraham will be called a great nation.
Sasa hautakuwa Sarai tena, ila utakuwa Sara.
And you will not be no more Sarai, but you will be Sarah.
Napenda nikwambie jioni ya leo, Bwana anatamani athibitishe jina lako.
And I would like to tell you this evening, God desired to approve your name.
Bwana anatamani athibitishe jina lako.
God desired to approve your name.
Jina la Ibrahimu linathibitishwa na ndani yake Sara anathibitishwa.
Abraham's name was approved. And in that, Sarah is approved.
Na ndio maana ninakwambia mama uliye hapa, utukufu wako uko kwa mume wako.
That's why I'm telling you, you mother here, your glory is in your husband.
Haunielewi?
You don't understand.
Utukufu wako uko kwa mume wako.
Your glory is in your husband.
Ukipata mume mwenye akili kichwani kama udaga, na wewe utakuwa tu ni udaga.
If you have a brainless husband, you will be also brainless.
Yaani Sara anathibitishwa kupitia Ibrahimu, na wala hakuna mahala pengine ambapo palionyesha ya kwamba sasa jina la Sara limethibitishwa, ila tu aliambiwa ya kwamba utapata mtoto.
Sarah was approved through Abraham. And there is no other place that shows that Sarah's name is approved. That she was just told that you will get a child.
Napenda nikwambie hivi, katika jioni ya leo jina lako litathibitishwa.
And I will say that in this evening, your name will be approved.
Sijui naongea, haleluya.
I don't know what I'm talking, but hallelujah.
Mwanzo sura ya 17.
Genesis chapter 17.
Mwanzo sura ya 17.
Genesis 17.
Tunahitaji twende kutoka kwa Abraham.
We want to go on the departure of Abraham.
Tunaondoka kwa Abraham.
We are departing from Abraham.
Tunakwenda kwa Ibrahimu.
We are going to Abraham.
Na baada ya kutoka kwa Ibrahimu kuna safari tutaenda kwa Isaka.
And after Abraham, there will be a journey to Isaac.
Na baada ya kutoka kwa Isaka tutakwenda kwa Israeli.
And after Isaac, we will have a journey to Israel.
Napenda niwaambie jioni hii, Bwana anahitaji athibitishe jina lako.
I would like to tell you this evening that the Lord would like to approve your name.
Na ndio maana anatamani aende na familia yako.
That's why he wants to go with your family.
Na kwa sababu anakwenda na familia yako, anahitaji athibitishe jina lako ili familia yako iwe salama, ili uweze kusafiri vyema na familia, ili uende mbele za Bwana kifua mbele, maana jina ulilo nalo litakuwa limethibitishwa.
And because he is going with your family, he would like to approve your name so that your family will be secure, so that you will travel well with your family, so that you will go forward to the Lord. Because the name that you have, it will be approved.
Fungu la kwanza Biblia inasema Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99,
Verse 1 says, Abraham, When he was 99 years old, the Lord appeared to Abram and said to him,
Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
I am Almighty God. Walk before me and be blameless.
Nenda mbele yangu ukawe mkamilifu.
Go before me, be blameless.
Hiyo ni ajenda ya kwanza ambayo Abrahamu anapewa na Mungu.
That's the first agenda that Abraham is given by God.
Huo ni utaratibu wa kwanza ili jina lake lithibitishwe.
It's the first order so that his name will be approved.
Anamwambia Abrahamu, napenda nikwambie Abrahamu, maana nahitaji kukubariki, maana tulikubaliana wakati unatoka katika nchi ile ya Harani ya kwamba unakwenda kubarikiwa, ya kwamba jina lako linakwenda kukuzwa, ya kwamba unakwenda kuwa baba wa mataifa.
He is telling Abraham, I would like to tell you, Abraham, because I want to bless you, because we agreed as you are departing from Haran that you are going to be blessed, that your name will be enlarged, that you'll be a father to nations.
Sasa ajenda yangu ya kwanza, naomba ukawe mkamilifu, unenda mbele zangu kwa ukamilifu.
And the first agenda, I want you to be blameless. Go before me being blameless.
Na habari njema ni hii, nimekwambia ya kwamba Abrahamu anashughulika na ibada, Mungu anashughulika na ibada, na wala Mungu hashughuliki na kingine.
A good news is this. I'm telling you that Abraham is dealing with worship. The Lord is dealing with worship. God is not dealing with anything else.
Mungu anashughulika na namna ya kumwabudu.
He is dealing with how to worship him.
Na ndio maana anamwambia Abrahamu, utakwenda mbele zangu kwa ukamilifu.
That's why he's telling Abraham, you will go before me being blameless.
Ajenda inayotusumbua ni ukamilifu.
The agenda is that it's being blameless.
Tumeendaje mbele zake?
How are we going before the Lord?
Nimeendaje mbele zake?
How am I going before the Lord?
Umeimbaje mbele zake?
How am I singing before the Lord?
Umeabuduje mbele zake?
How am I worshiping before?
Umetoa matangazo namna gani mbele zake?
How am I giving announcements before him?
Umehubirije mbele zake?
How am I preaching before him?
Bwana anatamani uende mbele zake kwa ukamilifu.
God will desire that you go before him blamelessly.
Bwana anatamani akubariki.
He would like to bless you.
Bwana anatamani alikuze jina lako.
He would like to enlarge your name.
Lakini ajenda ni hii, anatamani uende mbele zake kwa ukamilifu, kwa ukamilifu.
But the agenda is that he wants that you go before him being blameless. Being blameless.
Utakapokwenda kwa ukamilifu, hakika anasema atalithibitisha jina lako.
And as you go being blameless, I say is surely he will approve your name.
Haleluya.
Hallelujah.
Anahitaji kuthibitisha jina lako.
He desires to prove your name.
Nenda mbele zake kwa ukamilifu.
Go before him being blameless.
Na ukamilifu huu ni nini ambao Bwana anatuelekeza?
And this being blameless is
Ukamilifu huu itakuwa ni kitu gani ambacho Bwana anamwambia Abrahamu, nenda mbele zangu kwa ukamilifu?
what will this be? What the Lord is telling Abraham, go before me blamelessly.
Tutakwenda kuangalia mbele jioni ya leo.
We will look on it further today.
Ninaendaje mbele za Bwana kwa ukamilifu?
How am I going before the Lord being blameless?
Utaendaje mbele za Bwana kwa ukamilifu?
How will you go before the Lord being blameless?
Lile fungu la pili anasema, ukishaenda kwa ukamilifu, ukishaenda kwa ukamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
The second verse he says, after you are going blamelessly, and I will make my covenant between me and you. I will multiply you exceedingly.
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Then Abraham fell on his face.
Mungu akamwambia akasema, mimi ni agano langu nimefanya na wewe, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litaitwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
And God talked to him, saying, and he's saying, is this my covenant with you? I am doing my covenant with you. You shall be a father to many nations. No longer your name shall be called Abram, but your name shall be Abraham. For I have made you a father of many nations.
Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako.
I will make you exceedingly fruitful. I will make you nations, and kings shall come from you.
Mungu anamwambia ya kwamba kila tunaposema, anasema nitakufanya utakuwa taifa kubwa.
God is telling him that. He say, I will make you. You will be a great nation.
Kumbe ni ahadi ambayo Mungu anaagana na Abrahamu, na kama atakwenda kwa ukamilifu, amesema atakufanya kuwa, amesema atakufanya kuwa, mibaraka itakuwa pamoja na wewe, utakuwa baba wa mataifa mengi, na jina lako litakuwa Ibrahimu, na wala hautaitwa Abrahamu.
It's a promise that he is making with Abraham. That if you go blamelessly, he say he will make you to be. He say he will make you to be. Blessings will be with you. You will be father to many nations. And your name will be Abraham. And you will not be called Abram.
Kwa hiyo Bwana anatamani kuthibitisha jina la Abraham.
God desire to approve Abraham's name.
Jina jipya haliwezi tu likathibitishwa hivi hivi.
A new name Not be just being approved.
Inawezekana nimeitwa Masanja, inawezekana nimeitwa Mwandu, na Bwana ametamani kubadilisha jina langu.
You may be called Masanja. I may be called Mwandu. And God wants to change my name.
Ananiambia ili uwe Winner lazima uende kwa ukamilifu mbele zangu.
And he says to be Winner, you should go being blameless before me, so that you may be Gabrieli.
Ili uwe Danieli lazima uende mbele kwa ukamilifu, na ndipo nitakufanya kuwa baba wa mataifa.
You should go blameless before me. That's when I will make you father to nations.
Huo ni ujumbe ambao anapewa Abrahamu, na ni ujumbe ambao ninapewa mimi na wewe.
That's the message Abraham is given. It's a message that you and I are given.
Maana lipo jina ambalo limebeba majina yangu yote, lakini jina hilo Bwana anatamani alithibitishe.
Because there is a name. That the name is carrying the whole all my names. And that name, but God would like to approve it.
Lakini ajenda ya Bwana ni hii: nende mbele zake kwa ukamilifu, nende mbele zake kwa ukamilifu.
And God's agenda is that you should go before him being blameless. That I should go before him being blameless.
Maana Bwana anataka atende jambo katikati ya maisha yangu.
Because God would like to do something in midst of our life.
Anatamani atende jambo katika maisha yako.
He would like to do something in our lives.
Anatamani atende jambo katika Ukristo wako.
He would like to do something in your Christianity.
Na anatamani alithibitishe jina lako kama alivyothibitisha kwa Abrahamu, ndivyo anavyotamani kukuthibitisha.
And he would like to approve your name. Like how he approved to Abraham, he liked to approve you too.
Napenda nikwambie, tumeitwa majina mengi, tumebatizwa kwa majina mengi, lakini jina analoniahidi mimi ni mimi kuitwa Mkristo, ni wewe kuitwa Mkristo.
And I would like to tell you that we have been called a lot of names. We have been baptized by many names. But the name that he is promising to me, it is me being called a Christian. It's you being called a Christian.
Na ndio maana unaona wote tulioketi hapa tuna jina moja linalotuunganisha, wala sio jina la Winner, wala sio jina la Jackson, wala sio jina la Gabriel, wala sio jina lolote lile, ila wewe unatakiwa kuitwa Mkristo, ila wewe unatakiwa kuitwa Mkristo, na wala sio jina la Mshana, unatakiwa kuitwa Mkristo, na wala sio Jeremia, unatakiwa kuitwa Mkristo, na wala sio Mariamu, unatakiwa kuitwa Mkristo, na wala sio Damari, unatakiwa kuitwa Mkristo.
That's why you see all who are sitting here, we have just a single name that's joining us. It's not Winner's name. It's not Jackson's name. It's not Gabriel's name. It's not any other name. But you should be called a Christian. You should be called a Christian. It's not Mshana's name. You should be called a Christian. You are not Jeremiah. You should be called a Christian. You are not Mariam. You should be called a Christian. You are not Damari. You should be a Christian.
Utaitwaje Mkristo?
How shall you be called a Christian?
Nenda kwa ukamilifu mbele zake.
Go blamelessly before the Lord.
Na hilo jina natamani alithibitishe.
And I would like him to approve that name today.
Ibrahimu anaendelea kuitwa Ibrahimu,
Abraham is called Abraham.
anaitwa Ibrahimu maana Bwana amekwisha kusema.
He's called Abraham because God has already said.
Lakini katika safari yake ya kuitwa Ibrahimu, Bwana alikuwa hajathibitisha jina hilo, na Bwana alikuwa hajafanya neno lolote dhidi ya Abraham.
And in his journey being called Abraham, he hasn't approved that name. He hasn't done anything to Abraham.
Na ndipo sasa katika uzao wake Bwana anahitaji kuthibitisha jina hilo, na wala si jina la kawaida, na wala si jina la hivi hivi.
And in his offspring, he liked to approve that name. And it's not a normal name. It is not just a normal name.
Anatamani uende kwa ukamilifu, anatamani ya kwamba umche Mungu, anatamani ya kwamba katika yeye watu waweze kuokolewa, anatamani ya kwamba katika yeye mataifa mengi yazaliwe.
He wants you to go blamelessly. He wants you to fear him. He wants you that in him, the people will be blessed. That he wants in him, the nation be born.
Ni pale tu utakapokwenda kwa ukamilifu.
It's only when you go blameless before him.
Mwanzo 22.
Genesis chapter 22.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord Jesus.
Mwambie jirani yako anahitaji kuthibitisha jina lako.
Tell your neighbor that he needs or she needs to prove his or her name.
Mwambie anahitaji kuthibitisha jina lako.
Tell him that he needs to prove his name.
Maana jina unalopewa sasa ni Mkristo.
Because the new name being given is a Christian.
Hilo ndio jina unalopewa, kwamba ukienda kwa ukamilifu utaitwa Mkristo.
That's the name being given. That if you go blamelessly, you will be called a Christian.
Lakini ukamilifu huu ni upi?
But this perfection is what?
Unaendaje kwa ukamilifu jioni ya leo?
How are you going being blameless this evening?
Kumbuka ajenda ya Mungu na Abrahamu.
Remember that the agenda of God to Abraham, the agenda to God to Abraham is worship.
Kumbuka ajenda ya Mungu na Abrahamu ni ibada. Ajenda ya Abrahamu na Mungu ni ibada.
Agenda between Abraham and God is worship.
Ajenda ya Ibrahimu na Mungu ni ibada.
The agenda between Abraham and God is worship.
Hiyo ndiyo ajenda ya Mungu, hana ajenda nyingine.
That is God's agenda. He's got no any agenda.
Maana kwenda mbele zake ni kuabudu.
Coming before him is to worship.
Maana kuonekana mkamilifu mbele zake ni kuabudu.
Being perfect before him is to worship.
Na ndipo atangaze ushindi kwa Ibrahimu ya kwamba sasa hautakuwa tena Abrahamu milele,
That's when he proclaimed victory to Abraham. That you will not be called Abraham.
na sasa maagano yangu yatatimilizwa kwako.
That the covenant with you will be fulfilled.
Maana sasa wewe sio Abrahamu tena, maana wewe sasa ni baba wa mataifa na Sara ni mama wa mataifa.
Because you are not Abraham again. You are father to nations. You are mother to nations.
Nenda tu kwa ukamilifu mbele zangu.
You should go blameless before the Lord.
Hapa inaonyesha tu ya kwamba kama baba atakwenda kwa ukamilifu mbele za Bwana,
And this shows that if the father goes before the Lord blamelessly,
kama baba atakwenda kwenye ibada kwa ukamilifu,
if father goes in worship perfectly, also the mother will go.
mama atakwenda kwa ukamilifu, watoto watakwenda kwa ukamilifu, maana baba ametangulia.
The children will also go. Because the father is leading.
Maana ni katika baba anatengeneza ukamilifu kwa familia.
It's because in the father, the perfection is made in the family.
Ni katika baba anatengeneza ibada kwa familia.
It is in father. He is making worship to the family.
Anahitaji kuthibitisha jina lako.
He wants to approve your name.
Sura ya 22.
Chapter 22.
Sura muhimu sana jioni ya leo.
It's an important chapter today.
Ikawa baada ya mambo hayo,
And it came to pass after these things that God tested Abraham and said, Oh, Abraham.
Mungu alimjaribu Ibrahim. Akamwambia, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa.
And he said, Here I am.
Akasema, mchukue mwanao, mwanao wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende
And he said, Take now your son, your only son, you whom you love, Isaac, and go
zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo utakaokuambia.
to the land of Moriah and offer him as a burnt offering on one of the mountains which I shall tell you.
Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa.
So Abraham rose early in the morning and saddled his donkey and took two of his young men with him and Isaac his son. And he split the woods for the burnt offering and arose
Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
and went to the place which the Lord has told him.
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapoona mahali pakali mbali.
And the third day, Abraham lifted his eyes and saw a place afar off.
Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule
And Abraham said to his young men, Stay here with the donkey. The lad and I will go yonder and worship, and worship, and worship, and we will come back to you.
tukaabudu, tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanaye,
So Abraham took the wood of the burnt offering and laid on it on Isaac his son.
akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja.
And he took fire in his hand and a knife. And the two of them went together.
Fungu la 7.
The seventh verse.
Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, baba, baba.
But Isaac spoke to Abraham, his father, saying, My father, my father.
Naye akasema, mimi hapa mwanangu.
And he said, Here I am, my son.
Akasema, tazama, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yupo wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?
He said, Look, look, the fire is and the woods, but where is the lamb for a burnt offering?
Mwambie jirani anahitaji kuthibitisha jina lako.
Tell your neighbor that he or she needs to approve his or her name.
Moja ya mahala pagumu katika jaribio la imani.
One of the hardest places in the test of faith.
Maana hapo tu Bwana anatamani kuthibitisha jina la Ibrahimu.
That's the only place the Lord wants to approve Abraham's name.
Anakuja anamwambia, chukua kijana wako, mtoto wako wa pekee.
He comes to him and say, Take your lad, your only son.
Moja ya matukio magumu ambayo Ibrahimu anakutana nayo, hili ni tukio ambalo ni gumu, na yumkini hakuna tukio jingine gumu ambalo lingejaribu imani yake kuliko hili.
One of the hardest events that Abraham met with. This is the hardest event. And maybe there is any other event that will test his faith like this.
Kitabu cha Roho ya Unabii kinasema
The spirit of prophecy says, from Patriarchs and Prophets,
wazee na manabii. Mama White anaonyesha vitu hivi.
Mama White says the things.
Ibrahimu aliposikia sauti ile,
When Abraham heard that voice,
Roho ya unabii inasema alitoka nje ya hema yake.
Spirit of prophecy said he went out of his tent.
Na haikuwa mchana,
It was not afternoon.
haikuwa mchana.
It was not afternoon.
Alipotoka nje ya hema akatazama juu, akaona wingi wa nyota, akawa anajiuliza swali, hivi kweli hili ni agizo la Mungu au la?
When he went out of the tent, he looked out and he saw a lot of stars. And he was asking himself a question. Why is this God's command or not?
Maana Mungu alimwambia kwamba nitakufanya uwe taifa kubwa, uzao wako utakuwa mkubwa.
Because the Lord says that I will make you a great nation. Your offspring will be great.
Lakini je, hii ni sauti ya Bwana kweli ya mimi kumchukua mtoto huyu ambaye ni mtoto wa agano, ambaye Bwana alisema kupitia Sara ndipo mtoto wa agano atapatikana.
But is this God's voice of me taking this son, who is the covenant son, whom the Lord has Say through Sarah, a covenant son will be brought.
Na tena Mungu unamhitaji Isaka, eti nikamtoe sadaka.
And the Lord wants Isaac that I offer him.
Ibrahimu akatazama juu.
So Abraham looked up.
Wakati wa Biblia, roho ya unabii inasema shetani akawa anamkumbusha, anamwambia ya kwamba imeandikwa katika sheria za Mungu ambaye unasema ni muumbaji wako ya kwamba usiue.
The spirit of prophecy says, Satan was reminding him that is written that in God's commandments that who is the creator, that you shall not kill.
Hivi kweli Mungu huyu anaweza kukuambia kuua?
Will sure this God tell you to kill?
Ibrahimu anakuwa kwenye msukosuko, anatazama juu.
And he is in a shaking now. He's looking above.
Ibrahimu ana namna ya kufanya.
He has nothing to do.
Akaingia katika hema, akasimama mbele ya Sara akiwa anajiuliza, je, nimshirikishe Sara habari ya ibada hii?
He went in the tent, standing beside Sarah, asking himself, should I involve Sarah in this worship?
Akiwa amesimama kwa Sara.
And he was standing there.
Je, Sara angelipokea jambo hili?
Would Sarah accept this matter?
Ibrahimu akatoka nje akasema, hapana, sitaweza kufanya.
And he went out again. And he said, no, I will not do this.
Akaenda karibu na Isaka, kijana ambaye alimpenda, kijana tu ambaye ni wa pekee.
And he went near to Isaac, a lad whom he loved, a lad who was only son, who was now sleeping,
Wakati wa kijana alikuta amelala, amekoroma. Unajua vijana wanapolala hawana mawazo.
When the young men are sleeping, have no thinking.
Yaani kijana kama huyu ukimkuta amelala ni kuendesha tu gari.
A young man like this do not have thinking. He's just driving a car.
Yaani kijana analala wala hana hofu wala hajui usiku ukoje.
He's just sleeping. He no fear. He don't know the night.
Ibrahimu akasimama kando yake akajiuliza swali la msingi, tunakwenda kuabudu, lakini swali la msingi ni hili: je, nimwambie Isaka ya kwamba Mungu amesema nikakutoe sadaka?
And he was standing beside him. And he was asking himself an important question. We are going to worship. An important question is this. Should I tell Isaac that the Lord has said that I should offer you as a burnt offering?
Ibrahimu akasema haiwezekani.
And he said, no, it's impossible.
Ibrahimu akafanya maamuzi, na kwa sababu alikuwa na uzoefu wa sauti, na alikuwa na uzoefu wa sauti akiwa bado kule Uru ya Wakalidayo, akiwa kule Uru ya Wakalidayo, alielewa hii sauti si ya kawaida.
And he did his decision. And because he had an experience of the voice, he had an experience of the voice while being in the Ur of Chaldeans, there in Ur of Chaldeans, he understood that this was not a normal voice.
Alielewa hii ni sauti ya Bwana.
He knew that this is Lord's voice.
Ibrahimu akafanya maamuzi.
And he did his decision.
Ibrahimu akasema, nitakwenda kama Bwana alivyosema.
And he said, I will go as the Lord has said.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema nitakwenda kama Bwana alivyosema.
And he said, I will go as the Lord has said.
Nitakwenda.
I will go.
Maana Bwana ametamani kwenda ili nikaabudu.
Because the Lord desired that I go and worship him.
Na wala Bwana hakumwambia kwamba ninahitaji kuthibitisha jina lako.
And that the Lord did not say him that I want to approve your name.
Na ni katika huduma hii ya mwisho Bwana anathibitisha uzao wa Ibrahimu.
It is in this last service that the Lord is approving Abraham's offspring.
Bwana anathibitisha ukubwa na jina la Ibrahimu.
The Lord is proving the greatness of his name.
Alikuwa anakwenda kuabudu.
He was going to worship.
Baada ya hapo akaondoka mapema alfajiri,
After that, he went out early,
akiwa amebeba kuni kichwani,
having firewood,
akiwa na kisu mikononi mwake.
having a knife on his hand.
Lakini wakiwa njiani, huyu mtoto akasimamisha safari.
But on the journey, a lad stopped the journey.
Kati ya mahala ambapo wanaume wamewahi kujibu watoto kwa uzuri ni hapa.
And a place, one of the places that men have answered their kids well is this place.
Maana leo wanaume, mtoto akija tu nyumbani, baba baba baba, unasikia anakuambia usinipigie kelele.
Because nowadays men, when their kids ask them some, father, father, he just said, don't make noise to me.
Baba baba baba, anamwambia nenda kwa mama yako.
Dad, Dad. Dad says, go to your mom.
Lakini hapa baada ya Isaka kusimamisha safari, na anapomgeukia baba yake, anapomuita baba, mahala ambapo wanaume wamewahi kuitika kwa unyenyekevu na kwa upole
But in this place, after Isaac stopped the journey, when he turns to his father, when he is calling his father, where men have answered humbly and in calmness, it is this place.
ni hapa, ni hapa.
It is this place.
Isaka anamuita babangu.
And Isaac is calling my father.
Baba naye anajibu, naam mwanangu.
And father is calling, here I am, my son.
Yaani kwa upole kabisa.
so gently.
Unajua Ibrahimu alikuwa amejua tu hivi ya kwamba yumkini dili langu limesanuka.
You know that Abraham known that maybe my deal has been,
Na maana Isaka alikuwa ni kijana tu mwenye nguvu.
because Isaac was just a strong lad.
Na huyo alikuwa ni mzee sasa miaka 100 na kitu.
And this elder was over 100.
Isaka bado ni kijana. Maana alielewa kwamba huyu kijana ananiita, je, kuna nini?
Because he knew that why this lad calling me.
Lakini kumbe habari njema ni hii.
Because the good news is this.
Isaka anamkumbusha baba ibada.
Isaac is reminding his father worship.
Isaka anamkumbusha baba ibada.
He reminds his father worship.
Isaka anamkumbusha baba ibada.
He reminds his father of worship.
Ya kwamba je, mzee, tunaendaje kwenye ibada?
He reminds that, oh elder, how are we going to worship?
Mbona si kawaida ya ibada?
This is not normal worship.
Mbona si kawaida ya ibada?
This is not normal in worship.
Ninaona umebeba kuni.
I know, I see you carrying firewood.
Ninaona umebeba kisu mkononi.
I see a knife in your hand.
Unaniambia kwamba moto upo.
You see the fires around.
Swali la msingi ni hili.
The best question is this: where is the burnt offering?
Iko wapi sadaka? Sikiliza vizuri jioni hii.
Listen to me carefully this evening.
Hii agenda ni agenda si ya kawaida.
This agenda is not normal.
Wakati mwingine tunasoma Biblia, lakini hatutafuti hii ilikuwa ni aina gani ya ibada.
Sometimes we read our Bible, but we don't see what kind of worship was this.
Wakati mwingine tunasoma Biblia kwa sababu tu tumezaliwa katika kanisa.
Sometimes we read the Bible just because we've been born in the church.
Wakati mwingine tu tunasoma Biblia kwa sababu tu ni desturi tulio nayo.
Sometimes we just read the Bible because it's just a custom.
Moja ya mahala ambapo panakwenda kufanya jambo la maana kwa Ibrahimu ni katika ibada hii.
One of the places that is making an important thing to Ibrahim, it is in this worship service.
Baba anamwambia
And the father is saying, we are going to worship.
tunakwenda kuabudu. Mtoto anamwambia, Isaka anamwambia baba, hebu baba, tunakwenda kuabudu.
Isaac is telling his father, oh dad, we are going to worship.
Maana ilikuwa ni kawaida ya kuabudu na haikuwa mara ya kwanza kuabudu.
Because it was normal to worship. And it was not the first time to worship.
Mtoto anamuuliza baba, leo ibada hii ni ya namna ipi?
And he asked father, oh father, what kind of worship is this today?
Maana tumezoea kwenda na sadaka, tumezoea kwenda na matoleo, lakini tunaendaje tupu?
Because we are accustomed to go with offering. We are accustomed to go with offering. But how are we going to empty?
Sadaka iko wapi?
Where is the offering?
Bwana anatamani kuthibitisha jina lako.
God desire to approve your name.
Umekujaje kwenye ibada?
How did you come to worship?
Nimekujaje kwenye ibada?
How did I come to worship?
Nimeacha mali zangu wapi?
Where did I leave my belongings?
Nimekujaje kwenye ibada?
How did I come to worship?
Habari ya kwenda na familia haikuwa habari ya kwenda kutalii jangwani.
The matter of going with family, it was not going for tourism in the wilderness.
Ilikuwa ni habari ya kwenda kuabudu, na wala haikuwa kutalii.
It was going to worship. It was not tourism.
Na ndiyo maana Musa anapoambiwa kuacha mifugo, anamwambia ya kwamba Farao, hatuwezi kuacha mifugo yetu, maana tunakwenda kuabudu.
And that's the reason Moses, when he is told to leave the flock, he's telling Pharaoh that we cannot leave our flock because we are going to worship.
Hatuwezi kuacha watoto wetu, maana nao wanakwenda kurithishwa ibada.
We cannot leave our children because they are also going to inherit worship.
Tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na mali zetu, tutakwenda na kila kitu chetu, tutakwenda na mbuzi zetu, tutakwenda na dhahabu zetu, tutakwenda na mishahara yetu, tutakwenda na elimu zetu.
We are going with our children. We will go with our belongings. We will go with everything that we have. We will go with our sheep. We will go with our gold. We will go with our salaries. We will go with our education.
Maana huko jangwani Bwana anataka tumwabudu.
Because they are in the wilderness. God will like us to worship him.
Maana huko jangwani Bwana anataka tumsujudie.
Because in the wilderness, the Lord will like us to bow on him.
Isaka anamuuliza baba, tunaendaje kwenye ibada bila sadaka?
Isaac is asking his father, how are we going to worship without sacrifice?
Biblia ninayo,
The Bible I have,
lesoni ninayo,
the study guide I have,
kitabu cha wimbo ninacho.
the songbook I have.
Iko wapi sadaka?
Where is the worship, is the offering?
Biblia ninayo kwenye ibada, lesoni ninayo kwenye ibada, kitabu cha wimbo ninacho kwenye ibada.
I have a Bible in worship. I have Bible study lesson. I have the songbook.
Iko wapi sadaka?
Where is the offering?
Iko wapi sadaka?
Where is the offering?
Maana tunakwenda kuabudu.
Because we are going to worship.
Hatumwabudu Mungu kwa Biblia, hatumwabudu Mungu kwa vitabu vya nyimbo, hatumwabudu Mungu kwa kubeba lesoni.
We are not worshiping God by Bible. We don't worship God by songbook. We are not worshiping God by study guide.
Tunamwabudu Mungu kwa matoleo.
We are worshiping Him by offering.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Isaka anashangaa.
And Isaac is wondering.
Na ndio maana Bwana anatuita ili tuje kumwabudu.
That's the reason the Lord is calling us, so that we will come and worship him.
Ibada yako ili iwe ya maana, ibada yako ili ikamilishwe, Bwana anauliza sadaka.
The worship to be meaningful. The worship to be complete. The Lord is asking offering.
Bwana anauliza sadaka ya kwamba iko wapi sadaka?
The Lord is asking offering. That where is the offering?
Naomba niwaambie Israeli,
I would like to tell Israel,
moja ya jambo gumu leo
one of the hardest matter today
ni namna ya kujua tunamwabuduje Bwana.
is on how to know how we worship God.
Tumeacha ibada.
We have left the worship.
Tumeacha ibada.
We have left worship.
Watu wanafikiri kuimba ni ibada tu.
People think that singing is the worship only.
Watu wanafikiri kuhubiri kama ninavyohubiri ndio ibada.
They think just preaching is the worship.
Shemasi anafikiri kufagia kanisa ndio ibada.
The deacon just thinks that sweeping the church is the worship.
Mzee wa kanisa anafikiri kutoa matangazo ndio ibada.
The elder think that offering the announcement is the worship.
Napenda nikwambie, jina lako halithibitishwi hivi hivi.
I will tell you that your name is not just approved.
Ibada yako haiwezi kuwa na maana endapo utakuja mikono mitupu.
Your worship cannot just be meaningful if you are coming empty-handed.
Isaka anamkumbusha baba.
Isaac is reminding his father.
Na baba angelimwambia tu kwamba sadaka sio muhimu.
And father will tell the son that it's not important.
Angemwambia tu tunaweza tu kuabudu bila sadaka.
He will tell that you are worshiping without it.
Angemwambia, lakini baba yake akamwambia hivi, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu.
But the father said, the Lord God will provide himself the lamb for the burnt offering.
Baada ya Isaka kujibiwa hivyo, wakaendelea na mwendo.
And after Isaac was answered that, they went together the journey.
Anahitaji kuthibitisha jina lako.
He desired to approve your name.
Niwaombe Israel,
I would like to call you Israel.
niwaombe wale ambao Bwana ametuita,
I am pleading you that whom the Lord has called.
niwakumbushe wale ambao Bwana anatamani majina yetu yathibitishwe.
I would like to remind you that whom the Lord wants their names to be approved.
Niwaombe na kuwauliza swali hili,
I would like to ask you this question.
unakujaje mbele za Mungu bila sadaka?
How are you coming before the Lord without offering?
Unakujaje?
How are you coming?
Na moja ya vitu tulivyovipuuza,
And one of the things that we have despised,
tumetamani tu kubeba lesoni, tumetamani tu kutembea tumebeba Biblia,
we like just to carry the study guide. That we just like to carry the Bible.
tumetamani kutembea tumebeba vitabu vya nyimbo, lakini sadaka
We are just carrying the song books. But offering
haina kipaumbele.
is not a priority.
Na leo nikwambie, utimilifu wa ibada yako
And I would like to tell you that the completeness of worship is the offering.
ni matoleo. Unapoimba bila matoleo, unapohubiri bila matoleo, unapofanya kazi yoyote bila matoleo, unapowahi shule Sabato bila matoleo, unaposema ni mtunza Sabato bila matoleo,
When you sing without giving, when you preach without giving, when you do any work without giving, when you come at the Sabbath school without giving, when you say you are a Sabbath keeper without offering, that's worship.
ibada hiyo Bwana anaipa swali.
He's giving it a question.
Na leo hatujali,
And we don't care today.
hatujali.
We don't care.
Na ndio maana wakati mwingine hata matoleo tulio nayo, hatuji na matoleo yaliyokamilika.
That's why even the giving that you have, we don't give complete offering.
Hatuji na matoleo yaliyokamilika, ila tunakuja na mabaki tunapokuja kuabudu.
We don't come with complete offering. We are coming with the remains when we come to worship.
Bwana anahitaji kuthibitisha jina lako.
The Lord would like to approve your name.
Na Isaka anapogeuka anauliza baba,
When Isaac is standing, he's asking father, he's asking mother, he's asking sister, he's asking brother,
anauliza mama, anauliza dada, anauliza kaka, iko wapi sadaka
where is the offering when you are going to worship?
unapokwenda kuabudu? Unajua leo wengi wamefanya hekalu kama kijiwe.
You know, today some people have made church as a place for talking, as a place for socialization.
Yaani wengi wamefanya hekalu kama mahala pa kuja kusocialize. Yaani sijui wamekuja kufanyaje tuseme.
I don't know what they have come to do.
Yaani kama wamekuja kuchati fulani hivi.
They are coming here just to chat.
Maana wameacha ibada.
Because they have left worship.
Maana tumeacha ibada.
We have left worship.
Maana tumesahau ibada.
We have forgotten worship.
Yaani ni mahala pa kukutana na kupewa mikanda ya wiki nzima.
It's a place just to meet and being giving ourselves what happened throughout the week.
Wengi wamefanya mahala hapa ni mahala tu pa kukaguana.
We have made this place, the place just to check on the other.
Kwamba hebu ona kiatu cha yule pastor.
Saying, see the shoes of that person.
Ona lile dera la mama mchungaji.
Can you see that gown?
Unajua lile dera lilikuwa kwenye ule msiba.
You see that That gown was in that funeral.
Ona suti ya mchungaji.
You see the suit of our pastor.
Yaani anavaa za kushona tu. Hivi haoni zile za special?
He's just seeing those which are tailored.
Yaani hayo ndio yanatuleta kwenye ibada.
Doesn't he see those are special?
Ndio yanatuleta kwenye ibada.
That's what's taking us to worship.
Ndio yanatuleta tu kwenye ibada.
He is taking us to worship.
Hivi umewahi kujiuliza wakati unaongelea kiatu cha mchungaji
Have you ever asked yourself, as you're talking about pastor's shoes, is your shoes okay?
chako kiko sawa? Hivi unapoongelea lile dera la mama mchungaji, wewe uliopigilia iko sawa?
When you are talking about that gown, is your Bible okay?
Wakimaliza kufanya hivyo, muda wa matoleo hawasimami,
And after doing that, after offering, during offering, they don't stand, and they depart after.
baadaye wanatawanyika. Halafu akiulizwa ulikuwa wapi, naye anajibu nilikuwa kwenye ibada.
And when they were asked, they answer, I was in worship service.
Anahitaji kuthibitisha jina lako.
He would like to approve your name.
Sijui kama mnanielewa vizuri.
I don't know if you understand me well.
Wanaonielewa punga mkono.
If you understand me, please wave your hand.
Unajua nimekuja kwa upole mwingi,
I come in a great kindness
maana ninataka niwavute kwa Kristo.
because I would like to draw you to Christ.
Sijabadili sura, natamani niwavute kwa Kristo.
I haven't changed my face. I would like to draw you to Christ.
Unakujaje kuabudu?
How are you coming to worship?
Umekuja na nini?
What did you come with?
Umekuja na nini?
What did you come with?
Hivi umekuja na ajenda ipi?
What agenda did you come with?
Na napenda niwaambie rafiki zangu, unapokuja kwenye ibada, ibada yoyote, njoo na ajenda na ushughulike na ajenda yako kwenye ibada.
I would like to tell you, my friends, when you are coming to worship service, any worship service, come with an agenda and deal with that agenda in worship.
Kama uchumi wako umekwenda mbali, Sabato inayofuata unapokuja kuabudu, ifanye kuwa ajenda.
If it's your economy going far, the next Sabbath, as you're coming to worship, make it an agenda.
Acha maneno mengine.
Leave other words.
Kama umetafuta mtoto miaka na mtoto huyo umpati, nenda hekaluni kama Ana, uifanye kuwa ajenda, na mengine yote yaache.
If you're being searching for a child and you're not getting, go to the temple like Hannah. Make it an agenda and leave all the others.
Shughulika na ajenda yako, maana unatamani Bwana akutendee, maana unatamani Bwana akufanyie, maana unatamani Bwana abadilishe.
Deal with your agenda because you like God to do something. Because you desire God to do something. Because you desire God to change.
Hawezi kubadilisha unapokuja bila ajenda.
He cannot change if you don't have an agenda.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Panga ajenda kila Sabato, na wakati umepanga ajenda, sadaka yako ikiwa imetangulia, ya kwamba Bwana, nimekuja na ajenda, lakini nimekuja kukuabudu.
Plan an agenda every Sabbath. And if you are planning an agenda, your offering should be forward. That the Lord have come with this agenda. I have come to worship you.
Sadaka zangu ni hizi hapa, matoleo yangu ni haya hapa, na ajenda yangu Bwana, natamani unibadilishe.
This is my offering. These are my offering. And God, my agenda. I would like you to change me.
Ajenda yangu Bwana, uchumi wangu umeyumba.
Agenda, my Lord, is my economy shaking.
Wengi hatuna ajenda kwenye ibada,
Most of us don't have agenda in worship service.
tunakuja tu.
We're just coming.
Na ndio maana wakati tunapokuja na matoleo,
That's why when we are coming with offering,
tunakuja na sadaka ambazo ni vilema,
we are coming with lamb.
tunakuja na change zilizobaki kwenye kununua sukari.
We are coming with change that we are remain.
Sadaka inaandaliwa,
Offering is prepared.
sadaka inaandaliwa.
Offering is prepared.
Na ndio maana Ibrahimu anamwambia mtoto wake, huko tunakokwenda itapatikana, katika mlima wa Bwana itapatikana.
That's why Abraham is telling his child, where we are going, it will be provided. In his mountain, it will be provided.
Sadaka inaandaliwa ili jina lako lithibitishwe.
Offering is being prepared so that your name will be approved.
Sadaka yako iandaliwe, usije tu na mabaki.
Your offering should be prepared. Don't come with the remains.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine wamekuja na sadaka vilema,
Some are coming with lamb offering.
wengine wamekuja na noti zilizokataliwa kila duka.
They are coming with the notes that have been rejected in each shop.
Ameenda pale kwa Kimaro, noti imekataliwa.
It's rejected from Kimaro's shop.
Ameenda pale kwa Mangi, noti imekataliwa.
He went to Mangi's shop, it's rejected.
Ameenda sijui kwa Abeli, noti imekataliwa.
It's rejected from Abel's shop.
Alafu anakaa anajua mahala pa kupeleka noti hii ni pale hekaluni.
And he knows the place to take this note is at the temple.
Kwa hiyo anapofika kwenye sanduku kama hili,
So when he comes to a box like this,
shemasi amesimama, anakunja noti yake,
the deacon is standing. He's folding his note and he put it in the box.
anaiingiza kwenye sanduku, anaiambia rest in peace.
And he said to it, rest in peace.
Umenitesa sana, kila duka walikukataa, sasa pumzika kwa amani, maana hapo ndio mahala sahihi.
Ulale mahali pema peponi. He says, every shop rejected you. So rest in peace. Because that is the right place.
Sadaka nyingi zimekuja na ulemavu.
Many offering a lamb.
Rest in peace.
Rest in peace.
Mwazini akiifungua unasikia tu mhazini anasema, "Hii jamani, hii watu hawa, hii."
And when the treasurer opened, he says, oh, these people.
Lakini wewe unatoka unashangilia. Watoto wakikuuliza hivi mama, ile noti uliweka wapi?
And you went out rejoicing. And they ask you, Mom, where did you place that note?
Ah, mama anasema hiyo noti ilinisumbua sana.
And he said, that note troubled me a lot.
Nimeipumuzisha kule kanisani.
I just made it rest.
Nimeipumuzisha kule kanisani.
I made it rest.
Na wakati mwingine unaidaia risiti.
And you are asking them for the receipt.
Tumekuja na sadaka kilema,
We are coming with lamb offering.
na hata majina yetu hayawezi kuthibitishwa.
So our names cannot be approved.
Ninapokwenda mwisho jioni ya leo,
As I'm reaching the end this evening, the Lord calls us to worship.
Bwana anatuita kuabudu, lakini swali la msingi ni kama jina lako limethibitishwa.
But an important matter is your name approved?
Maana umeitwa Mkristo, na wala wewe si Daniel, na wala wewe si Miriam, na wala wewe si Abia, na wala wewe si Foiba, na wala wewe si Elia, wewe sio Jeremiah, wewe ni Mkristo.
Because you are being called a Christian. And you are not Daniel. You are not Miriam. You are not Abia. You are not Phoebe. You are not Eliah. You are not Jeremiah. You are a Christian.
Lakini je, limethibitishwa?
But is it approved?
Fungu la 15 jioni ya leo,
Verse 15 today.
tunapokwenda mpaka fungu la 18,
As we read to verse 18.
Bwana anahitaji kuthibitisha jina lako.
The Lord desires to approve your name.
Biblia inaandika inasema,
The Bible writes and it says,
malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu.
then the angel of the Lord called Abraham.
Unajua alimuita mara ya kwanza,
You know, he called him first time.
baada ya rudi fungu lile la 10, alimwambia Ibrahimu akanyosha mkono wake
When you read chapter 10, and Abraham stretched out his hand
akatoa kisu ili amchinje mwanaye.
and took the knife to slay his son.
Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim, Ibrahim.
But the angel of the Lord called to him from heaven, and he said, Abraham, Abraham.
Naye akasema, mimi hapa.
So he said, here I am.
12 akasema, usimnyoshe kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu.
And he said, don't lay your hand on the lad or do anything on him. For now I know that you fear God.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Kwa maana sasa ninajua, Ibrahimu, unamcha Mungu.
For now I know that you fear God.
Kwa nini unamcha Mungu?
Why? Why you fear God?
Maana hukunizuilia.
Because you did not reject.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anataka kutangaza kwamba unamcha Mungu.
He wants to say that you fear God.
Waimbaji wangu niwaambie, huwezi kutangaziwa unamcha Mungu kwa kuimba.
My fellow singers, I will take to tell you that you cannot be say that you fear God by singing, not by preaching.
Siwezi nikatangaziwa ninamcha Mungu kwa kuhubiri. Siwezi nikatangaziwa ya kwamba ninamcha Mungu eti kwa sababu mimi ni mchungaji.
It is not because I'm a pastor.
Ni pale ambapo sitamzuilia kila ambacho Bwana anakihitaji.
It's when I will not reject that what that he wants.
Anamwambia leo nimeamini ya kwamba unamcha Mungu.
And he said that now I've believed that you fear God.
Kwa nini?
Why?
Iwapo kunizuilia
For you did not reject your son, your only begotten son.
mwanao wa pekee, hakika unamcha Mungu.
Surely you fear God.
Sikiliza jioni,
Listen this evening.
hilo tangazo tamani liwe lako.
That proclamation should be for you.
Jamani, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Unajisikiaje Mungu akikuita na kusema hakika nimeona unamcha Mungu?
How do you feel when the God is calling you that I've seen that you fear God?
Unasikia anakuja anasema, Esther, nimetambua ya kwamba unamcha Mungu.
You hear him come and say that Esther, I have seen that you fear God.
Nimetambua ya kwamba Elia unamcha Mungu.
I have known that you, Eliah, you fear God.
Kwa nini unamcha Mungu?
Why do you fear God?
Hilo tangazo la kumcha Mungu ni pale ambapo hatutamzuilia.
This announcement that you fear God is when you will not reject for him.
Tumemzuilia Mungu.
We have withheld God.
Na hata hilo tangazo linakuwa gumu kwetu.
We withhold from God, and this is hard.
Lakini fungu la muhimu jioni ya leo,
An important verse today.
Bwana anatamani athibitishe jina lako.
He would like to approve your name.
Fungu lile la 15.
From verse 15.
Anakuja kwa mara ya pili malaika.
He came for a second time.
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni.
Then the angel of the Lord called to Abraham a second time out of heaven. And he said,
Akasema, nimeapa, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana,
I have sworn by myself, said the Lord,
Kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui.
Because you have done this thing, and have not withheld your son, your only son, blessings I will bless you, and multiplying I will multiply your descendants as the stars of heaven, and as the sand which is on the seashore. And your descendants shall possess the gate of their enemies.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana anahitaji kuapa kwa ajili yako.
The Lord wants to swear for your name.
Naongea na watu gani hawa?
Which kind of people am I talking to?
Bwana anahitaji kuapa
The Lord wants to swear for you.
kwa ajili yako. Anasema nimeapa kwa nafsi yangu.
And he said, I've sworn by myself.
Mungu anathibitisha, na baada ya hapo huwezi kumuona tena Ibrahimu katika utendaji.
He is approving. And you will see Ibrahim no more.
Huwezi kumuona tena Ibrahimu anaendelea na safari.
You see Abraham no more in journey.
Huwezi kumuona Ibrahimu kuna jambo lingine analolitenda.
You see Ibrahim doing nothing again.
Ibrahimu amemaliza ajenda yake na Mungu, na Mungu anaapa ya kwamba sasa nitakubariki.
Abraham has finished the agenda with God, and God is swearing that now I will bless you.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana hukunizuilia.
Because you did not withhold.
Mungu anataka kuapa kwa ajili yako.
He wants to swear.
Ndipo mahala anapothibitisha jina la Ibrahimu.
That's the place he approved his name.
Mungu anataka athibitishe wewe ni Mkristo.
He wants to approve that you are a Christian.
Napenda nikuhakikishie hatathibitisha kwa namna yoyote ila kwa matoleo.
He will not approve it by any means, but by your offering.
Ila kwa matoleo.
But by your offerings.
Anatamani athibitishe jina lako, hakika wewe ni Mkristo kwa matoleo.
He wants to approve your name that you are a Christian by your offering.
Atathibitisha jina lako.
He will approve your name.
Unaweza kuwa Mkristo kama Ibrahimu alivyokuwa Ibrahimu.
You may be a Christian, like how Ibrahim was.
Unaweza tu ukaitwa Mkristo huku ukiendelea kuimba.
You may just be a Christian, being also stealing.
Unaweza tu ukaitwa Mkristo huku ukija kila Sabato kuabudu.
You may be called a Christian, also coming daily to worship every Sabbath.
Unaweza ukaitwa tu Mkristo huku ukiwa mwalimu mzuri wa lesoni.
You may be called a Christian, being a good teacher in Sabbath school.
Unaweza ukaitwa tu Mkristo huku ukiwa mhubiri mlei mzuri.
You may be just be called a Christian, being a lay preacher.
Ajenda ya Mungu anahitaji kuapa.
But God's agenda, he wants to swear.
Na anaapaje kama ukumzuilia?
And how he swear? If you did not withhold.
Jioni ya leo,
This evening,
mwambie jirani yako anahitaji kuapa kwa ajili yako.
tell your neighbor, he wants to swear for you.
Mungu anataka kuapa kwa nafsi
The Lord wants to swear by himself,
na kukutangazia kwamba hakika sasa nimetambua ya kwamba unanithamini.
proclaiming that I have seen, that you care of me, that I have seen, that you fear the Lord.
Sasa nimetambua ya kwamba unamcha Mungu. Sasa ninaapa nitakubariki.
And I swear, I will bless.
Yaani uzao wako zitakuwa kama nyota za mbinguni, zitakuwa kama mchanga wa pwani.
That your offspring will be as stars of heaven, as the sand on the seashore.
Sasa ninaapa uzao wako nitauzidisha, maana nimegundua hakika unamcha Mungu.
And I swear that I will multiply your fruit, that I have seen that you fear God.
Jioni ya leo Bwana anatamani kuapa kwa ajili yako.
And this evening, God would like to swear for you.
Bwana anatamani kuthibitisha jina lako.
He would like to approve your name.
Anatamani urudi kwenye mapito ya kwanza.
He would like to go back to the beginning.
Anatamani utafasiri mwangu wa sauti unaosikia.
He would like you to interpret the echo that you hear.
Maana ni yeye aliyekuumba.
Because he's the one who created you.
Maana ni yeye anayekujali.
He's the one who cares for you.
Ametamani kuapa.
He would like to swear.
Anatamani familia yako iwe bora.
He would like your family to be the best.
Anatamani watoto wako siku moja wawe mbaraka.
He would like your children to be a blessing someday.
Anatamani kupitia tumbo lako, anatamani kupitia viuno vyako upate watoto watakao kuwa mbaraka, upate familia itakayobariki mataifa, upate familia itakayobariki kazi ya Bwana, maana wametoka kwenye nyumba ya wacha Mungu.
He would like that through your womb, that through your loins, that you may get children who will be blessings, and family that will bless the nations, and families that will bless God's work, because they are from God-fearing people
Bwana anatamani aweke wakina Isaka nyumbani mwako, watakao kukumbusha ibada ya Bwana, watakao kukumbusha ya kwamba tumeacha mapito ya Bwana.
who will like to make Isaac from your houses, who will remind you that God's worship, who will remind you that you have left God's ways.
Bwana anatamani kuapa kwa ajili yako.
He would like to swear for you.
Jioni ya leo Jioni ya leo Bwana anatoa wito.
This evening God is giving an appeal.
Ni Yesu anayenyoosha mikono yake akiwa ndiye kafara ya kwanza, mwana wa pekee, mwana wa Mungu wa pekee, ameamua kuja kama sadaka kwa ajili yako.
He is raising his hands, being the first offering, the begotten Son, the only begotten Son, who decided to come as an offering for you.
Lakini wewe kumtoa yule mtoto kama sadaka,
And if he will give that son as an offering,
lakini wewe kumtoa yule mtoto tu kama sadaka, moyo wako umekuwa ukilipuka.
but you giving that son as an offering, your heart is blowing.
Moyo wako umekuwa ukilipuka.
Your heart is blowing.
Yaani anapohitaji tu sehemu ya 10,
When he just need the tithe,
anapomhitaji Isaac kutoka kwako, anapomhitaji Isaka kutoka kwako, moyo wako unalipuka.
when he just need Isaac from you, when he just give Isaac from you, your heart is blown.
Hoja zako unazijenga.
And you build some strong.
Napenda nikwambie, Ukristo wako
And I would like to tell you, your Christianity will be approved by bringing Isaac to the altar.
utathibitishwa kwa kumleta Isaka katika madhabahu. Jioni hii Yesu anatuita, aliye sadaka ya kwanza, aliye limbuko la kwanza,
This evening, Jesus is calling us. Who is the first offering? Who is the first fruit?
aliye sadaka bora na ya maana, ananyosha mikono yake,
Who is the best offering and meaningful? He's stretching out his hands.
anatuita kurudi madhabahuni pake,
He is calling us to come back to the altar.
anatuita kurudi kwenye ibada sahihi.
He is calling us to the right worship.
Ibada sio kupiga magoti,
And worship is not kneeling down.
ibada sio kusimama, ibada tu sio kupiga magoti na kuomba eti tunasema ni ibada.
It's not standing. It's not just kneeling and praying, saying that's worship.
Bwana anahitaji Isaka.
He wants Isaac.
Bwana anamhitaji Isaka.
He wants Isaac.
Kwa nini uendelee kumshikilia?
Why are you keeping hold of Isaac?
Wala huna sababu ya kuwa na hofu.
You don't have reason to fear.
Amini ya kwamba ni Bwana amesema.
Believe that the Lord has said and come before him with courage, that he has come, that I have come with my offering.
Njoo mbele zake kwa ujasiri ya kwamba Bwana, nimekuja. Nimekuja na sadaka zangu. Nimekuja kukuabudu.
I have come to worship you.
Nimekuja kukusujudia.
I have come to bow to you.
Nimekuja kukuimbia.
I have come to sing to you.
Nimekuja kukutumikia.
I have come to serve you.
Pokea sadaka zangu.
Accept my offering.
Pokea sadaka zangu.
Accept my offering.
Napenda niwaambie rafiki zangu,
I would like to tell you, my friends,
rudini kwenye ibada.
come back to worship.
Rudini kwenye ibada.
Come back to worship.
Hamunielewi, rudini kwenye ibada.
You don't understand me? Come back to worship.
Israeli, rudi kwenye ibada.
Israel, come back to worship.
Wakristo, rudi kwenye ibada.
Christians, come back to worship.
Njoo umwabudu Bwana.
Come and worship the Lord.
Njoo na mali zako.
Come with your belongings.
Njoo na dhahabu zako.
Come with your gold.
Njoo na tanzanite zako.
Come with your tanzanite.
Njoo na kila unachofikiri cha thamani.
Come with anything valuable.
Maana Yesu ni wa thamani kuliko unavyofikiri ni vya thamani.
Because Jesus is valuable more than all that you think is costly.
Kama ni matamanio yako jioni hii ya kwamba nami Bwana natamani uthibitishe jina langu.
If it's your desire this evening that even I want my name to be approved.
Umeniambia mimi ni Mkristo, lakini natamani unithibitishe.
You are telling me that I'm a Christian and I would like you to approve me.
Na nimesikia kwamba utatuthibitisha tu kwa kuwa waaminifu.
And I have heard that you will approve only when we are faithful.
Utatuthibitisha tu kwa kuleta sadaka zako.
You will approve if I come with my offering.
Nami natamani unipe mianzo mipya.
I would like the new beginning.
Nami natamani kuanza tena.
I would like to begin.
Nami natamani kufanywa upya.
I would like to be made new.
Nami natamani kuwa kitu bora kwenye ibada.
I want to be a good thing in worship.
Kama ni matamanio yako jioni ya leo, maana Bwana anatamani kuapa kwa ajili yako.
If it's that your desire this evening, because the Lord wants to swear for you, stand with me this evening.
Simama pamoja nami jioni hii. Simama pamoja nami jioni hii.
Stand with me this evening.
Simama pamoja nami.
Stand with me.
Simama pamoja nami.
Stand with me.
Anahitaji kuthibitisha jina lake.
He desired to approve your name.
Ibrahimu anathibitishwa jina lake baada ya kuwa ameweka matoleo kwa uaminifu, baada ya kuwa amemtoa Isaka kwa uaminifu.
Abraham is approved his name after he has blessed well his offering. After he gave